Ya, mambo vipi mfuatiliaji wa Bill Media? Kufuatia maswali kadha wa kadha ambayo Watanzania wamekuwa wakijiuliza ama watu mbalimbali wamekuwa wakiulizana ambayo kimsingi sometimes unaweza kuona hayana maana au muda mwingine yanaweza kawa na mata kwao, lakini hilo mimi na wewe halituhusu. Sasa hapa naongelea ama naenda kuongelea swala ambalo linamhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli. Kumekuwa na kauli nyingi sana ambapo pia viongozi wakuu wa nchi akiwemo Waziri Mkuu pamoja na makamu wa rais ambaye ni Mama Samia Suluhu wamekuwa wakituma salamu ambazo zimekuwa zikitoka direct kwa Mheshimiwa Rais kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yani John Pombe Magufuli amekuwa akiwasalimia Watanzania huku akionyesha jinsi gani anawapenda watu wake na jinsi gani anawatakia maisha mema na kazi njema, ambapo msisitizo wake mkuu upo katika kuijenga Tanzania ama kuijenga kuendana na speed ya uchumi wakati kama anavyosema yeye. Uchumi ambao of course umeanza kuonekana accordingly, yani ukiangalia miundombinu inaenda na vitu kama hivyo. Sasa mwezi wa pili tulishuhudia Mheshimiwa Rais akizindua barabara ya flyovers ambayo ipo Ubungo Terminal na pia ambayo aliipa jina la Kijazi kufuatia kufariki dunia kwa katibu mkuu kiongozi Mheshimiwa Balozi Kijazi, ambapo pia ilienda sambamba na uzinduzi wa stand mpya ya mabasi ambayo imeitwa jina la Magufuli, ambayo pia ipo kwa Msuguri. Mwanzo ilikuwa inaitwa kwa Msuguri, sasa hivi tunaita stendi ya Magufuli, ambapo pia kuna maneno aliongea kufuatia uzinduzi wa stendi hiyo. Sasa leo hapa kulingana na watu kuhoji sana uwepo wa Mheshimiwa Rais, msemaji mkuu wa serikali kupitia website ya serikali ameweka wazi ama ameweka bayana kwamba Mheshimiwa Rais atakwenda kuzindua kituo cha mabasi ya mwendokasi ambacho kimejengwa mitaa ya Kariakoo, ambacho kwa sasa inasemekana kwamba ujenzi wake umefikia takriban asilimia 78 mpaka 80, ambayo unatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Na hivyo mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni John Joseph Pombe Magufuli, na ndiye atakayezindua, sababu idea ya kitu hicho ama idea ya ujenzi wa kituo hicho ilitolewa na yeye mwenyewe, na yeye amekuwa msimamizi mkuu wa swala hilo, ila lipingiki, everybody knows. Mheshimiwa Rais amekuwa mtu wa kusimamia sana, ama amekuwa mtu ambaye sio wa kupindapinda. Akiamua kusimamia kitu anasimamia na kinaenda vile anavyotaka na vile kinavyotakiwa kiwe, tofauti na vile watu wamekuwa na utamaduni wa kufanya kazi kwa mazoea, ambapo pia imepelekea wamekuwa wakichelewesha sana kazi ama utendaji wa kazi. Sasa hii kwa awamu hii imekuwa tofauti, ambapo kazi zinaenda kama zilivyopromisiwa ama kama zilivyoahidiwa, na hilo limewekwa bayana na msemaji mkuu wa serikali ambaye mbali na kuonyesha picha za ujenzi wa kituo hicho, pia ameeleza ni jinsi gani Mheshimiwa Rais amefurahia ujenzi huo kufikia hapo ulipofikia. Na ukifuatia siku za hivi nyuma ama siku mbili tatu zilizopita, kupitia website hiyo hiyo ya serikali, kupitia kwa msemaji mkuu wa serikali alipost ama alionyesha ujenzi ambao umekamilika wa station ya Standard Gauge ama treni ya mwendokasi ama treni ya umeme ambayo imekamilika. Station hiyo imekamilika na imejengwa kwa madini ama ikiashiria ikiwa na simbo ya madini ya Tanzanite, ambayo madini hayo ndo madini pekee ama madini hayo yanapatikana Tanzania peke yake, na ndo maana yakaitwa Tanzanite. Hii ikimaanisha kwamba ni madini asili ya Tanzania hayapatikani nchini popote ama duniani kote, nchi yoyote, hamna nchi ambayo inavuna madini haya ama inachimba madini haya ya Tanzanite ambayo yanapatikana hapa Tanzania. Sasa Mheshimiwa Rais kwa kupromoti madini hayo ambayo kabla yalikuwa yakifahamika kwamba yanapatikana nchi za Kenya na pia yalikuwa yakiuzwa sana nchi ya Kenya na South Africa, sasa hivi pia na India. Sasa hivi soko hilo lipo hapa hapa Tanzania. Na madini hayo yanafahamika sasa kwamba ni asili ya Tanzania na yanauzwa Tanzania hapa. Hii nini maana yake? Maana yake ni kwamba imetengeneza soko kubwa ama uwanja mkubwa wa uuzaji wa madini hayo Tanzania na duniani, ambapo pia mbali na kuuza inaipromote pia Tanzania. Tanzania inakuwa inaonekana kimataifa na kwamba ni nchi ambayo inazalisha madini hayo pekee duniani, kitu ambacho so far it's good and it sound well kwa nchi kama Tanzania ambapo tunakuwa tunajivunia vitu vya kwetu na pia tunakuwa tunafaidika kutokana na vitu ambavyo vipo nchini kwetu, kitu ambacho ni kizuri, na Mheshimiwa Rais amekuwa mtu wa kupambania sana kitu hicho, ama amekuwa mtu wa kukitetea sana, kama sio kukitilia mkazo kitu hicho ambacho ndiyo simbo ya Tanzania, ndiyo alama ya Watanzania. Sasa kufuatia kukamilika kwa jengo hilo, hii inaaminisha kwamba ujenzi wa Standard Gauge unakaribia kukamilika 100% na hivyo kuanza kuruhusu safari za kutumia treni ya umeme ambayo itapelekea kusafiri kwa muda mchache sana kutoka Dar es Salaam mpaka Makotopolo, yani Morogoro, Dodoma na staffs kama hizo, kitu ambacho sasa hapa tunasema miundombinu inakuwa imeboreshwa na imeboreka vilivyo ama sambamba kabisa. Hizo ni juhudi ama ni some of staffs ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli amekuwa akizifanya na akiendelea kuzifanya. Pia ameahidi kwamba ataendelea kufanya vitu hivi na hilo halipingiki. Mheshimiwa amekuwa mtu ambaye amekuwa ni mtu wa kwenda na ahadi zake sana, tofauti na vile tulivyozoea wanasiasa wa Afrika wamekuwa watu wa porojo, yani kile ambacho wanakiongea kwenye majukwaa sicho ambacho wanakifanya. So far so on, Mheshimiwa anafanya kitu chake na sisi wa Tanzania tunatakiwa kufanya chetu. Kuna machache ambayo of course yanabidi kurekebishwa na I'm pretty sure that yatarekebishwa kupitia kwa rais huyu huyu ambaye tupo naye, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Joseph Pombe Magufuli, na pia kupitia kwa makamu wa rais wake ambaye ni Mama Samia Suluhu, na pia waziri mkuu na baraza zima la mawaziri ambalo limeundwa na yeye mwenyewe Rais JPM. Although watu wake wa chini wamekuwa wakimwangusha sana. Ukiangalia staffs kama TRA na vitu kama hivyo, wamekuwa wakifanya tofauti na kile ambacho wanakitarajia yeye kama rais wa wanyonge, ambapo watu wengi wamekuwa wakilalamika masuala ya kodi na staffs kama hizo. So far so on, hayo yote yatakuwa sawa. Kwa wewe mfuatiliaji wa Bill Media na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kupitia akaunti yetu ama online ama TV yetu, usisahau kusubscribe na pia turn on notification ili tuendelee kuwa sawia sambamba mimi na wewe mpaka muda na wakati mwingine. Bye.